Naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nichukue fursa hii ndugu mtazamaji kukukaribisha katika chaneli hii, na kama ndiyo mara yako ya kwanza, karibu sana. Hii ni channel ambayo inajihusisha na masuala ya ushauri nasaha kwa wanandoa, kwa wapenzi na watu wote ambao waliopo kwenye mahusiano. Mchana leo nakuletea mada inayosema kujitofautisha kimapenzi. Tunaposema kujitofautisha kimapenzi inamaanisha nini? Tunatambua kwamba katika masuala ya biashara na sehemu zingine mbalimbali, ili uweze biashara yako iweze kuuza vizuri, uweze kupata faida nyingi zaidi, uweze kupata wateja wengi zaidi, unatakiwa uwe ni mtu ambaye umejitofautisha. Hata katika mahusiano, hata katika mapenzi, katika ndoa, lazima uwe ni mtu ambaye unajitofautisha katika penzi lako. Kuna kujitofautisha kwa namna nyingi sana, lakini hatari iliyopo ama changamoto iliyopo ni kwamba mume uliye naye leo, mke uliye naye leo, mpenzi uliye naye leo, huko nyuma alishakuwa na mahusiano na wanaume wawili au wanawake watatu mpaka wanne. Swali ni kwamba wewe mke wa sasa hivi wa huyu mtu ambaye amekuoa, mume wa sasa hivi wa wewe dada ambaye umeolewa, unakwenda kujitofautisha vipi na wapenzi wale wote wa nyuma? Ni rahisi kusema kwamba aliyopita yamepita, lakini ndugu mtazamaji, na wewe unaweza ukawa shahidi katika hili. Katika mapenzi huwezi ukakwepa kulinganishwa. Nakutana na wanawake wengi sana ambao wako kwenye ndoa, wananipigia simu na wananipa malalamiko yao juu ya changamoto ambazo wanazokutana nazo katika mahusiano yao, changamoto ambazo wanakutana nazo katika ndoa. Naambia dokta, nimeolewa, niko kwenye ndoa, lakini mwanaume ambaye amenioa ni mwanaume ambaye hajui mapenzi. Najikuta namkumbuka mpenzi wa zamani. Mtazamaji ambaye unatazama chaneli hii pia, inaweza kuwa na wewe ulishawahi kukutana na changamoto kama hii, lakini swali ni kwamba unapokuwa umejikuta kwenye changamoto kama hii, unafanya nini? Suluhisho ni kwamba unatakiwa uweze kujitofautisha. Kuna uwezekano mkubwa mume uliye naye anakulinganisha na wapenzi wake wa zamani. Ni vitu ambavyo hata kabla hajaanza kuchepuka, lakini huwezi ukakwepa kulinganishwa. Inawezekana namna unavyompa penzi, unampa penzi ambayo ni la kawaida, penzi ambayo halina msisimko wa aina yoyote. Anajikuta moja kwa moja kaanza kumkumbuka Farida, kaanza kumkumbuka Mwajuma, kaanza kumkumbuka Asha. Kutokana na kwamba Asha alikuwa ni mwanamke ambaye ananyonya sana uume, ananyonya uume wake vizuri. Asha alikuwa ni mwanamke ambaye anamhamasisha na kwenda raundi nyingi zaidi, lakini wewe huwezi kufanya hivyo. Wewe sio mtu ambaye unapenda kunyonya uume. Wewe sio mtu ambaye unapenda kumfanyia matashtiti kidogo mume wako. Sio mtu ambaye unapenda kumfanyia maandalizi wakati wa kabla ya tendo la ndoa mume wako. Kwa hiyo wapo wanawake wa design hii. Inawezekana wewe ni mwanamke pia ambaye hupendi kisi ama hupendi kula denda, lakini mume wako ni vitu ambavyo anavipenda. Sasa kama huko nyuma kuna mwanamke ambaye alishawahi kumfanyia hivyo, mtazamaji, huwezi ukakwepa kulinganishwa. Si tu wanaume ama si tu wanawake katika hili, hata upande wa wanaume, hata upande wa wanawake. Sasa tukija katika upande wa wanawake, mwanamke anaweza akawa ameolewa, lakini mpenzi wa zamani alikuwa ni mwanaume ambaye anamwandaa vizuri, anamfanyia maandalizi kabla ya tendo la ndoa, anahakikisha amelainika, amepata msisimko wa kutosha, ndipo anamuingilia. Ameenda ameolewa na mtu mwingine ambaye hajui mapenzi, hajui kumwandaa mwanamke, hana kauli za kuvutia, yaani kila kitu hakieleweki. Kwa hiyo katika hili huwezi ukakwepa kujilinganisha, kulinganishwa. Kitakachokusaidia ndugu mtazamaji ni kwamba unatakiwa ujue namna ya kuweza kujitofautisha. Utakapofahamu namna ya kuweza kujitofautisha, itakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo penzi lenye kujitofautisha, kujitofautisha katika mapenzi ni maana yake ni kuleta utofauti, ili huyu mwanaume, ili huyu mwanamke akufikirie wewe tu zaidi, asahau wapenzi wake wote wa nyuma huko, azidi kukufikiria wewe, azidi kukuwaza wewe. Ikiwa ni tendo la ndoa, akili yake ihamie kwako. Ikiwa ni namna unavyoongea naye, akifikiria unavyoongea naye, unavyombembeleza, unampa kauli za kumhamasisha, labda ni mwepesi kumwomba msamaha pindi unapokosea, maana yake utajitofautisha.
Kwa hiyo itafika mahali atakuona kwamba ama hakika nimemuoa Aisha, lakini Aisha ni tofauti na wanawake wengine wote niliokuwa nao. Aisha ni mwanamke ambaye ana kauli nzuri. Aisha ni mwanamke ambaye ni mnyenyekevu. Aisha ni mwanamke ambaye anakubali makosa. Aisha ni mwanamke ambaye akikosea anaomba msamaha. Aisha ni mwanamke ambaye anajishusha na ananyenyekea. Aisha ni mwanamke ambaye anajua mapenzi ya kitandani. Aisha ni mwanamke ambaye anajua kukata kiuno vizuri. Aisha ni mwanamke ambaye anajua kunihamasisha hata nimemaliza raundi ya kwanza, naweza nikaenda raundi ya pili bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi ni nyanja mbalimbali namna ya kuweza kujitofautisha katika penzi ulilopo sasa hivi. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi ni fursa kwako kuweza kujifunza namna ya kuweza kujitofautisha. Anza katika upande wa kauli, lakini sehemu ya pili ni katika upande wa tendo la ndoa. Kama hujui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, inawezekana ni mwanaume hujui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, hujui namna ya kuweza kumfanyia maandalizi. Nina majarida, lakini pia nina CD maalum ambayo itakuonyesha kwa vitendo. Kama uko mbali, uko mkoani, nipigie, nitakutumia njia hii kwa CD hii kwa njia ya Telegram. Nitakutumia hizi video clips zote namna ya kuweza kumwandaa mwanamke kwa njia ya Telegram. Lakini pia kama uko hapa hapa mkoani Mbeya, mimi napatikana mkoani Mbeya, naweza nikakutumia CD hii ukafika ofisini kwangu. Ofisi yangu inapatikana hapa Mbeya katika eneo la Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongo. Kwa hiyo kama uko Mbeya ni rahisi kwako kuweza kufika mahali hapa. Lakini kama wewe pia ni mwanamke hujui namna ya kuweza kumhamasisha mwanaume kitandani, nawe pia usisite, nipigie simu, fika hapa ofisini kwangu, nitakupatia hii CD. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, haya ni masuala ambayo yanawezekana ukiamua kujitofautisha katika mapenzi, katika mahusiano yaliyopo sasa hivi, inawezekana. Swala ni kwamba lazima ujitofautishe, maana huwezi ukakwepa kulinganishwa. Hilo ndilo ambalo unatakiwa ukae nalo kichwani. Naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Namba yangu ya simu kama unahitaji kuongea na mimi, gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000. Kama uko mkoani, kama uko hapa hapa Mbeya, kama unahitaji kuongea na mimi kwa njia ya simu, unalipia gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000. Namba yangu ya simu ni hii hapa, 0765 493 645, 0765 493 645. Hiyo ni namba pia ambayo ipo WhatsApp moja kwa moja. Kwa hiyo nipigie simu kupitia hiyo namba kama unahitaji ushauri nasaha kuweza kuongea na mimi, kama una changamoto yoyote ya kimahusiano. Baada ya kumaliza, usisahau kusubscribe channel hii. Nenda hapo chini, angalia kwenye kibofu cha subscribe channel hii, lakini pia gusa alama ya kengele ili pindi nitakapoweka video nyingine uweze kujifunza vitu vya tofauti na vitu vya kipekee. Ndugu mtazamaji, ni kutakia mchana ulio mwema na Mungu akubariki sana.